Yenu leo nakwenda kuwaletea visa ya Marekani mtandaoni, yaani visa online. Wale wanaokwenda kusafiri, wanaotakiwa kujaza kuomba visa, yaani hii visa ni ya online, inaitwa e-visa, yaani kirefu chake ESTA. Usio ukajua ni jina la mtu, hapana, ni hii visa inaitwa ESTA. Kwa hiyo ukitaka kusafiri kwenda Marekani unaweza ukajaza online visa kama hutaki kwenda ubalozini. Visa hii ni visa online tu, inaitwa e-visa au ESTA. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya wote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment, nitakujibu. Sikiliza ninavyokwenda kuelezea hapa. ESTA ni hitaji la lazima raia ya kigeni, hali ya msamaha wa visa. Yaani hii visa ilianzishwa mwaka 2009 na forodha Amerika ya ulinzi wa mipaka. Yaani hii visa inatumika kwa wale wanaosafiri kwa anga, wanaosafiri nchi kavu na baharini. Pia wanaotumia meli, wale unaotaka kusafiri kwa meli pia hii visa inatumika. Unaweza kaomba online ili kupata kibali cha kuingia Marekani. Waombaji wa nchi zinazostahiki kutuma maombi ya ESTA visa kima cha chini zaidi ya siku 3. Yaani unaweza kaomba ndani ya siku 3 hii visa na ukapewa. Visa Marekani mtandaoni ESTA ni nini? Sikiliza kwa makini hapo. Visa ni njia maalum ya kutuma maombi na visa ya kuingia Marekani inaitwa US Visa Online, yani ESTA. Si lazima uende ubalozini kuomba visa. Unaweza ukakaa ofisini kwako, ukakaa nyumbani kwako, ukaomba hii visa na pia ukajibiwa ndani ya siku 3. Kwa hiyo fatana na mimi. Lakini visa kamili kamili kishatoka unapewa visa ya siku 90 ambao ukiijaza unaweza ukaomba tena ukapewa ya miaka 2. Kwa hiyo ndio visa ya ESTA. Mahitaji kamili yanayohitajika ya hii visa, kuna vigezo ambavyo vinahitajika kutuma maombi ya visa Marekani mtandaoni. Yafuatayo ni masharti, yaani hivi vigezo vinavyohitajika ili upate kujibiwa hii visa na ukapewa. Usifikiri kwamba ukijaza hii visa online itakuwa ni rahisi. Vigezo vyake ni vile vile kama hii visa utakavyoenda ubalozini, nayo pia ina masharti yake. Hatua ya kwanza, uwe na passport halali ya taifa ulilonalo, na hii passport isiwe imekwisha muda wake. Unaweza ukawa na passport labda ya Tanzania, usijaze kwamba wewe ni raia wa Kenya. Hapana. Kama wewe ni Mtanzania, jaza passport yako ya Tanzania. Kama wewe ni Mkenya, jaza Kenya. Kama wewe ni Mganda, jaza Uganda. Sharti la pili, safari yako lazima iwe na sababu tatu zifuatazo. Ukiomba hii visa lazima uwe na sababu, unaenda kufanya nini. Pia na yenyewe na masharti yake. Je, unakwenda kufanya biashara? Je, unakwenda kutalii? Je, unakwenda kwenye mkutano? Pia kuna wengine wanaweza kajaza fomu, unaenda kwenye mkutano, unaenda kibiashara, unakwenda kutalii. Na hivi vitu watavizingatia. Ukienda kutalii wanaangalia mfuko wako ukoje. Ukienda kwenye mkutano pia hivyo hivyo, wanataka barua ulioalikwa ya kwenda kwenye huo mkutano. Ukienda kibiashara wanataka waangalie ni biashara gani unaenda kufanya na kiasi gani cha pesa ulichonacho. Maana najua watu wengi wanakwenda kuzamia. Ili kupokea visa mkononi pia nini ya tatu, sababu ya tatu, uwe na barua pepe, yaani uwe na email. Hiyo email iwe halali ya kwako. Usio kajaza email ya mtu mwingine, ina maana majibu yakitoka yatakwenda kwenye hiyo simu. Kwa hiyo hiyo email iwe halali, pia iwe kwenye simu yako. Kwa hiyo maombi yakikamilika watakutumia ndani ya siku 3 kwenye email yako, kama umejibiwa umepata au hujapata. Na ukipata watakupa siku 90 za kuingia huko. Kigezo kingine kinachofuata, unahitajika kuwa na kadi ya mkononi ili uweze kulipa online, maana hii ni kila kitu kinafanyika online. Hii visa kama malipo yake ni kiasi fulani, watakwambia, watakutumia namba za kulipia, utalipia pale online. Pia kinachohitajiki ili kujaza fomu, hiki ni kigezo cha mwisho. Ili kujaza fomu online, kinachohitajika jina kamili la kwako, tarehe ya kuzaliwa, mahali ulipozaliwa. Hii ni fomu utakayotumiwa ili uijaze online. Jina lako kamili, mahali, tarehe, Pia na sehemu ulipozaliwa. Namba 2, nambari ya passport, tarehe iliyotolewa na tarehe ya mwisho. Yaani ile passport yako inakuwaga na namba. Hizo namba unatakiwa uzijaze. Ukishazijaza zile namba, kuna namba passport yako ina expire lini, mwaka gani, unatakiwa ujaze ili waangalie. Sio passport ina expire tarehe fulani, ndani ya wiki moja unajaza hiyo visa upati. Kwa hiyo wanaangalia kule. Haya, kingine kinachofuata, maelezo ya mawasiliano, barua pepe. Kama nilivyoongea hapo awali, email ni ya lazima, na hicho ni kigezo kikubwa ambacho lazima uwe na email. Kila kitu kinatumwa kwa email. Kingine kinachofuata kigezo, habari za ajira. Yaani ajira, wewe unafanya kazi gani? Pia cha mwisho ni habari ya mzazi. Mzazi wako ni taifa gani? Kama ni Kenya, kama ni nini, kama ni Nigeria, unatakiwa ujaze pale. Hii ndio visa ya hii visa online ambayo inaitwa ESTA. Kama nilivyoelezea hapo awali, hii sio Esther, yani sio kama jina la mtu lilivyoandikwa. Hii inaandikwa kama nilivyoitamka hivyo hivyo, ESTA. Hii visa ESTA. Kwa hiyo ukiwa unataka kuomba visa online, omba visa inaitwa ESTA. Hii na hii ni kwa ajili ya Marekani. Andika hapo ESTA hii visa online au ESTA visa online USA, watakuletea majibu, utakwenda kujaza na vigezo kama nilivyovitoa hapo na masharti yake, kila kitu utaenda kufuata utaratibu. Pia watakupa majibu ndani ya siku 3. Wakikupa majibu utaangalia, watakupa na vigezo pale. Kuna vitu baadhi utatuma, ukishatuma kila kitu pale utakaguliwa, utaweza kuingia Marekani. Na hii ndio visa online. Usisahau kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Asante.